Tambua masuala yao mbalimbali ambayo yanawakabili katika maeneo yao. Na katika ziara hii kama ambavyo mtaona kwenye taarifa ambayo tutawapatia, imeibua masuala sita ambayo tumekutana nayo. Swala la kwanza ni swala la migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji, na tunashukuru kwamba jana jambo hili limezungumzwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuwa Manyara. Tatizo la migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji ni tatizo ambalo ni kubwa sana kwenye mikoa ya kusini na halipati attention inayotakiwa, na ni tatizo ambalo tunaona kwamba linaweza likapelekea uvunjifu mkubwa wa amani katika nchi yetu. Katika wilaya zote ambazo tumekwenda, Tunduru, Ruangwa, pia wilaya za Nachingwea, Liwale, Lindi vijijini kwa maana ya Ntama na Kilwa, tumekuta malalamiko mengi sana ya wakulima dhidi ya kuvamiwa na wafugaji. Na katika wilaya ya Kilwa na Nachingwea peke yake, migogoro ya wakulima na wafugaji imepelekea vifo vya watu wasiopungua 12 na watu waliojeruhiwa 36 ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Na kule Nachingwea kuna tangazo la baa la njaa ambalo limetokana na mashamba ya wakulima kuvamiwa na wanyamapori, ambayo itakuwa ni hoja ya pili ambayo tutakayoizungumza. Na kwa maoni yetu sisi tunadhani swala la migogoro ya wakulima na wafugaji lisipochukuliwa uzito unaostahili linaweza kuleta vita vya wenyewe kwa wenyewe hapa nchini, kwa sababu hakuna mahala ambapo tumekwenda katika ziara tuliofanya katika mikoa mitatu hii hatujakutana na jambo hili, na malalamiko ya wakulima ni makubwa mno, na wakulima wanaamini kwamba wafugaji wanawahonga, wanawapa rushwa viongozi wa serikali katika ngazi za wilaya ili kuweza kuwalinda. Sasa jambo hili tumeona kwamba ni muhimu tuweze kulielezea kwa umma kwa ujumla, kwa sababu haikutosha kulieleza kule kwenye ziara. Tumekuwa tukilieleza na baadhi ya vyombo vya habari vimekuwa vikiligusia. Tunashukuru sana waandishi wa habari ambao waliweza kuripoti ziara yetu, lakini tumeona ni muhimu kulisisitiza tena katika mkutano kama huu ambao tunaofanya katika ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo tumependekeza masuala manne ili kuweza kudhibiti hali hii ya mapigano na misuguano kati ya wakulima na wafugaji kwenye maeneo ya mikoa ya kusini. Kwanza, tumeitaka serikali itumie majukwaa rasmi kama Baraza la Mashauriano la Wilaya BCC na Baraza la Mashauriano la Mkoa RCC kuwaweka pamoja wakulima na wafugaji ili kuweza kupata maelewano na kuondokana na migogoro hii ambayo inatokea. Na pili, tumependekeza kwamba kuwasikiliza wanavijiji na kuwashirikisha kwenye mipango bora ya matumizi ya ardhi, sababu tatizo kubwa tuliloliona ni kwamba mipango bora ya matumizi ya ardhi haifanyiki katika haya maeneo. Wanakuja wafugaji katika eneo, serikali inawapeleka kwenye kijiji bila mashauriano na kijiji, inatengeneza chuki miongoni mwao na inaleta chuki miongoni mwa Watanzania. Na tatu, serikali iweke mazingira mazuri na itenge maeneo mazuri kwa ajili ya wafugaji kuweza kufuga, kuwachimbia malambo na vile vile kuweza kupata chakula kwa ajili ya mifugo yao. Na jambo la mwisho, tunaiomba serikali ifanye uchunguzi wa kina Wa tuhuma za rushwa ambazo zinawakabili baadhi ya viongozi katika ngazi za wilaya, wakuu wa wilaya, wakuu wa jeshi la polisi wa wilaya, maafisa usalama wa wilaya, ma-DSO na kadhalika, ambao wakulima wanawalalamikia kwamba wanapewa rushwa na wafugaji na hatimaye kupelekea haki zao kuweza kuporwa. Tunalichukulia suala la migogoro ya wakulima na wafugaji katika mikoa ya kusini kama bomu litakalolipuka siku za usoni. Serikali ilipe uzito unaostahiki swala hili, ikiwemo kuwa na wakuu wa wilaya ambao wana uwezo na maarifa ya kutatua migogoro badala ya watu kutumia nguvu za dola kutatua migogoro kama hii ya wafugaji na wakulima. Tanzania ni nchi ya wote, ni nchi ya wakulima na ni nchi ya wafugaji. Wakulima wana haki ya kufanya shughuli zao za kilimo, wafugaji pia wana haki ya kuishi sehemu yoyote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la msingi, tutengeneze na tutenge mazingira ya wananchi kuishi na kuwa na ardhi ya wote kwa maslahi ya wote. Hilo ndio jambo la msingi ambalo tunalisisitiza. Tuwe na mipango bora ya matumizi ya ardhi na isimamiwe ili tuwe na ardhi ya wote kwa maslahi ya wote. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tumeliona katika ziara yetu ya siku takriban 7 katika mikoa ya kusini. Jambo la pili ambalo tumekutana nalo linalohusiana pia na hilo la uvamizi wa tembo kwenye mashamba ya wakulima na makazi ya wananchi. Na kama tulivyoeleza hapo juu, jambo hili limepelekea mpaka njaa katika wilaya ya Nachingwea. Tembo wanavamia makazi ya watu, na sisi mara kadhaa tumekuwa tukilieleza hili. Katibu mkuu wa chama chetu ambaye alipofanya ziara mara ya kwanza mikoa ya kusini alilieleza kwa kina jambo hili, lakini mpaka sasa hatuoni juhudi yoyote ya serikali kuongeza askari wa wanyamapori kwenye maeneo yanayopakana na hifadhi ya Selous kwenye mikoa ya Lindi na mkoa wa Ruvuma ili kuweza kuwaokoa wananchi na uvamizi wa wanyamapori ambao wanavamia katika maeneo yao, wanaua watu. Katika kule Tunduru, katika sehemu moja kwenye kijiji kimoja nilipokwenda, kata ya Ligunga, wananchi walikuja kuimba kwaya wakiwa na picha ya tembo kuonyesha namna gani ambavyo tembo wanaathiri maisha yao kule. Kwa hiyo naiomba serikali iangalie kwa kina uwezekano wa kuongeza askari wanyamapori katika maeneo haya ili kuweza kulinda wananchi, lakini vile vile serikali iweke utaratibu wa kutoa fidia kwa wananchi ambao wanavamiwa na wanyamapori pale ambapo maafa yanapotokea au uharibifu unapokuwa umetokea. Jambo la tatu ambalo tumekutana nalo katika ziara yetu ya wiki moja katika mikoa ya kusini ni kushuka kwa bei ya korosho na mfumo na malalamiko kuhusu mfumo wa stakabadhi ghalani. Kama ambavyo vyombo vyenu vya habari vimekuwa vikiripoti, bei ya korosho safari hii ilishuka sana. Wananchi wameuza korosho kwenye minada chini ya gharama za uzalishaji. Kwa mujibu wa utafiti wa TARI, gharama ya kuzalisha kilo moja ya korosho ni shilingi 1,800. Baadhi ya minada wilaya za Tunduru na baadhi ya wilaya zingine za mikoa ya kusini, korosho imeuzwa kwa shilingi 1,600. Kwamba mwananchi akiuza korosho mwakani hawezi kurudi shambani tena, sababu hawezi kurejesha gharama alizozitumia kwa ajili ya kuhudumia shamba kama ilivyokuwa katika msimu uliopita. Sasa haya pamoja na bei kuwa ndogo, lakini pili, wananchi wanalalamikia mfumo mzima wa stakabadhi ghalani, kwa maana sio tu ya minada na bei, lakini pili kucheleweshewa malipo. Na sio korosho tu, tumekutana pia na tatizo hili kwenye zao la mbaazi katika wilaya ya Tunduru, ambapo wananchi wametulalamikia kuwa wakati wao Tunduru mbaazi wanaiuza kwa kilo shilingi 700 kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, kule Masasi ambayo ni wilaya jirani na wilaya ya Tunduru wameuza mbaazi Kwa shilingi 1200 kwa kilo bila mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa hiyo kuna malalamiko mengi sana ya kuhusiana na mauzo mazao mbalimbali, na kusini hasa mazao ni korosho, mbaazi na ufuta, na wananchi wana malalamiko makubwa sana katika maeneo haya. Sasa tuna mapendekezo ambayo ACT Wazalendo tumekuwa tukiyasema mara kwa mara, lakini tunaona ni muhimu kuyarudia na kuyarudia ili serikali iweze kuyafanyia kazi, kuweza kuwaokoa watu wa kusini na malalamiko ya bei ya korosho kila uchao. Moja, sisi tumependekeza kwamba serikali ianzishe mfumo wa hifadhi ya jamii kwa wakulima. Mfumo wa hifadhi ya jamii kwa wakulima unawezesha kuweka akiba wakati bei ya mazao iko juu sana, ili bei inapoporomoka chini ya gharama za uzalishaji wananchi waweze kufidiwa. Ndio kitu kinachoitwa fao la bei, kwamba katika mfumo wa hifadhi ya jamii kuwe na fao la bei, ili bei inapoporomoka kama ilivyoporomoka mwaka huu, basi mfumo wa hifadhi ya jamii ufidie wakulima, kuwarejesha wapate angalau gharama walizozitumia kuingia shambani mwaka uliopita, ili waweze kuingia shambani mwaka unaofuata. Lakini vile vile tumeiomba serikali ifanye uchunguzi kuhusiana na madai ya wakulima wa mbaazi katika wilaya ya Tunduru, na uchunguzi huo tumemwomba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufanya, kwa sababu hesabu ambazo tulipewa kule Tunduru ni kwamba kwa mwaka Tunduru peke yake inakusanya mbaazi tani 30,000. Tani 30,000 za mbaazi kwa tofauti ya bei ya shilingi 500 kila kilo moja, tofauti ya bei ya Masasi na bei ya Tunduru, maana yake ni kwamba shilingi bilioni 15 zimenyang'anywa wakulima iwapo wangepata bei ambayo ni nzuri. Kwa tumemwomba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali afanye uchunguzi wa kina kuhusiana na swala hili la bei ya mbaazi kati ya Tunduru na Masasi, na uchunguzi huo ukithibitika madai haya ya wananchi ni ya kweli, hatua stahiki ziweze kuchukuliwa, kwa sababu huu utakuwa ni wizi mkubwa sana na dhuluma kubwa sana dhidi ya wananchi wa Tunduru. Lakini vile vile tunapendekeza kwamba mfumo wa stakabadhi ghalani uboreshwe. Kwanza, mwananchi asikopwe mazao yake. Mwananchi akipeleka korosho yake, mbaazi yake, ufuta wake kwenye chama cha msingi alipwe papo hapo. Swala la mnada na kadhalika libakie kati ya chama cha msingi, chama kikuu na mfumo mzima wa stakabadhi ghalani. Na jambo hili linawezekana kwa kutumia teknolojia ya kisasa, yani digital technology. Na iwapo serikali itakubaliana na pendekezo letu la kwanza la wakulima kuingia kwenye mfumo wa hifadhi ya jamii, maana yake ni kwamba mfuko wa akiba wa hifadhi ya jamii ambao wakulima watakuwa ni wameingia utakuwa unatoa hizi fedha za kuwalipa wakulima papo kwa papo, na baada ya mazao kulipwa fedha hizi ndio zitarudi kwenye mfuko ule. Ni jambo ambalo linawezekana, limewahi kujaribiwa huko nyuma na lifanyike ili kuwaondolea malalamiko ya mara kwa mara wakulima. Na swala la nne ambalo tumekutana nalo ni swala la utawala bora. Tumekutana na malalamiko ya vitisho ambao wakuu wa wilaya, viongozi wa serikali wanayatoa kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mfano, mpaka sasa kule Ruangwa tumekuta bado kuna malalamiko ya wanachama wa vyama vya upinzani ambao mwaka 2020 wakati wa uchaguzi walitekwa, wagombea wa upinzani walitekwa na kwenda kutupwa katika maeneo mbalimbali. Mfano, mgombea wa ACT Wazalendo, yeye alitekwa akaenda kutupwa kwenye msitu huko Mkuranga. Malalamiko hayo yapo mpaka sasa na yanasababisha chuki kubwa sana kati ya viongozi wa upande wa upinzani na viongozi wa serikali. Kwa hiyo tunashauri kuwa viongozi wa kitaifa wawe mfano bora wa kuheshimu demokrasia katika maeneo ambayo wanayaongoza. Na hapa specifically Kwenye eneo la jimbo la Ruangwa. Chuki kati ya viongozi wa upinzani na viongozi wa kiserikali ni kubwa mno. Ruangwa imejaa hofu, hofu, hofu. Kwa hiyo tumeshauri serikali ifanye intervention kubwa ya kuweka mazingira mazuri ya kuonyesha kwamba hii nchi ni ya mfumo wa vyama vingi, sio nchi ya mfumo wa chama kimoja, kwamba ni watu wa chama kimoja tu ndio wana haki ya kuorganize kisiasa, ya kufanya shughuli za kisiasa. Nchi hii kila raia kwa kupitia chama chake cha siasa ana haki ya kufanya shughuli za kisiasa, na viongozi wa kitaifa wawe mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba jambo hilo linafanyika. Lakini vile vile tulipokuwa Ruangwa tuliwaeleza wananchi kwamba umefika wakati sasa serikali itoe ratiba ya utekelezaji wa taarifa na mapendekezo ya kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais kuhusiana na masuala ya demokrasia. Kikosi kazi kimependekeza maboresho ya sheria ya uchaguzi na maboresho ya sheria ya vyama vya siasa, kwamba tuwe na sheria mpya ya uchaguzi ambayo itaweka mfumo wa kupatikana kwa makamishna wa tume ya uchaguzi, mfumo ambao watu wanaomba ili tume ya uchaguzi iwe huru, na vile vile sheria mpya ya vyama vya siasa ili vyama vya siasa viwe na uhuru wa kufanya shughuli zao bila vikwazo, ikiwemo mikutano ya hadhara, mikutano ya ndani na shughuli mbalimbali za kisiasa. Sasa serikali toka taarifa hii imetoka ipo kimya. Tumeitaka serikali tulipokuwa Ruangwa na tunarudia sasa, iweke ratiba ya utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi ili tuweke mazingira mazuri ya siasa za nchi yetu, ili tuondoe manung'uniko ya wananchi katika mfumo mzima wa siasa za nchi yetu, ili uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2024 na 2025 zifanyike kwenye mazingira huru. Tuna wasiwasi kwamba kuna juhudi za kuchelewesha mageuzi haya ili tufike kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024, kuko na mazingira yale yale tuliokuwa nayo mwaka 2019 na mwaka 2020. Mazingira ya watu kukatwa, kuenguliwa kama wagombea, mazingira ya wagombea kutekwa, mazingira ya kugeuza shughuli ya uchaguzi kuwa shughuli ya kipolisi au shughuli ya kiusalama. Tunaona dalili hizo kwa sababu hatuoni mageuzi ambayo yanafanyika katika maeneo haya ambayo tumeyaeleza. Kwa hiyo tunasisitiza na kwa kuwa serikali ina wajibu sasa wa kutekeleza mapendekezo yale ambayo yalitolewa na kikosi kazi, basi ratiba ya utekelezaji iwekwe wazi ili tuweze kupata maboresho hayo ambayo tunayahitaji. Jambo la tano ambalo tumekutana nalo katika ziara yetu hili liko zaidi katika mkoa wa Lindi. Kama mnafahamu, mkoa wa Lindi unapokea mradi mkubwa sana wa gesi wa kiwanda cha kuchakata gesi LNG pale unaojengwa pale Likongo Lindi. Lakini tumekutana na changamoto kwamba kulikuwa kuna makundi mawili ya raia ambao wangetoa kulipwa fidia. Kundi moja ni wale ambao wako kuanzia mita 3001 mpaka kuelekea baharini, ambao ndio eneo TPDC imelichukua, Shirika la Mafuta Tanzania. Eneo lingine ni kutoka barabarani mita 300 kwenda kupakana na eneo hilo la gesi ambalo ndio kuna wananchi wakazi wanaishi. Eneo hili manispaa ya Lindi ililichukua iwalipe fidia wananchi kwa ajili ya shughuli za kiuwekezaji za halmashauri ya manispaa ya Lindi. Lile eneo la watu wa TPDC fidia imelipwa. Hili eneo la wananchi ambalo manispaa imelichukua fidia haijalipwa mpaka leo. Kwa hiyo tumetoa wito kwa manispaa ya Lindi kuhakikisha kwamba inatoa fidia kwa wananchi, na kama haiwezi iangalie namna ya kupata ubia na wawekezaji binafsi ili eneo hili liwe wananchi waweze kupata fidia yao. Lakini pili, tumependekeza jambo ambalo ni tofauti kidogo.
Na hili naomba nilieleze, imekuwa ni utamaduni hapa Tanzania, mwekezaji akija kwenye kijiji wananchi wanaangaliwa ardhi yao, migomba yao, minazi yao, sijui michikichi, sijui mikorosho, halafu wanalipwa fidia, wanaondoka. Huu ni mfumo wa kizamani wa kuwawezesha wananchi. Mfumo wa kisasa, ile ardhi ya wananchi inapaswa kuwa mtaji, ndio kitu wanachoita land for equity. Na hii ni dhana ya kiukombozi, ni dhana ambayo inawapa nguvu raia, ni dhana ambayo inawafanya wananchi wasiwe maskini tena wanapopata bahati ya rasilimali kukutwa kwenye maeneo yao. Mfumo unaotumika sasa wa kuwaondoa watu, kuwapa fidia wakatafute mahali pengine pa kuishi, ni mfumo ambao unawafanya wananchi waendelee kuwa mafukara, unafukarisha wananchi. Mfumo wa kisasa ambao dunia nzima unatumika ni mfumo wa ardhi kuwa mtaji, yani land for equity, kwamba wananchi wa lile eneo wanaondolewa, wanajengewa makazi sehemu nyingine. Makazi yale yanakuwa yana shule, yana hospitali au zahanati, yana maeneo ya watoto kucheza, na wanapewa uwezo, fursa mbadala, shughuli mbadala za kuzalisha mali. Kwa mfano wale watu wa Lindi pale, sehemu ambayo wangehamishiwa kwa mpango mzuri, wangeweza kupewa kuanzishiwa miradi ya ufugaji wa samaki, kwa sababu wao kiasili ni wavuvi, wanaondolewa kwenye shughuli yao ya uvuvi. Lakini ukiwaweka sehemu nyingine ukawapa mfumo kwa mfano wa ufugaji wa samaki, wanaweza au samaki wakawauza kwenye ile eneo ambalo linajengwa mradi. Mfumo wa land for equity, ardhi kuwa mtaji, ni mfumo bora wa kisasa unaowapa nguvu wananchi badala ya mfumo wa kulipa watu fidia na kuondoa. Kwa hiyo tumependekeza kwamba katika mazungumzo yanayoendelea kati ya TPDC, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wawekezaji katika mradi wa LNG Lindi, ni muhimu suala la manispaa ya Lindi kama mwakilishi wa wananchi wa Lindi kupewa hisa katika mradi husika, na mchango wa manispaa kwenye hizo hisa uwe ni ardhi ambayo iko ndani ya manispaa ya Lindi. Na sisi tumependekeza manispaa ya Lindi wapewe angalau asilimia 2.5 ya mradi mzima ili kuweza kufanya watu wa Lindi wafaidike na ule mradi kwa ujumla wake. Tusirejee makosa ambayo tumeyafanya kwenye dhahabu, kwa sababu kwenye dhahabu tulifanya makosa, basi tujifunze kutokana na yale makosa ya dhahabu, tusiyarejee kwenye eneo la gesi. Lakini pili, tumependekeza kwamba chuo cha VETA cha Lindi kiimarishwe, kiwaandae vijana wa Lindi kuweza kufanya kazi katika mradi, na vile vile vijana wa Mtwara, na vile vile mpango kabambe uandaliwe kwa ajili ya mji wa Lindi, sababu vinginevyo Lindi inaweza kuwa squatter kama tutakuwa makini na kuipanga vizuri. Na mwisho kabisa tumependekeza kwamba serikali ya Tanzania na serikali ya Msumbiji ziingie makubaliano ya kuifanya Mtwara kuwa ni kituo cha huduma kwa watu maeneo ya gesi, kwa sababu kusini mwa Mtwara ndio kuna gesi ya Msumbiji na Mtwara yenyewe ina gesi, na Lindi ambayo iko kaskazini mwa Mtwara ndio kuna kinu cha kuchakata gesi ambacho kinajengwa. Kwa hiyo Mtwara bandari nzuri, kuna uwanja wa ndege mzuri, ni eneo zuri, inaweza ikawa ni a service hub ya hayo maeneo, na haya ni mambo ambayo yanahitaji makubaliano kati ya serikali mbili. Mwisho, katika masuala sita ambayo tumeyaona katika ziara yetu ya mikoa ya kusini ni swala zima la rasilimali madini, madini ya jasi gypsum, ambayo inavunwa katika sehemu kubwa sana katika wilaya ya Kilwa. Tumepewa hesabu kwamba Kilwa peke yake kwa mwaka ina uwezo wa kutoa tani 600,000 za madini ya jasi, yani gypsum. Na lakini wananchi wa Kilwa hasa maeneo ya Kiranjeranje na Mandawa ambao ndio kuna migodi hii wanalalamika kwamba hawapati faida yoyote, na tumependekeza kwamba wapate angalau 3% ya pato ghafi la madini yanayochimbwa katika vijiji vyao ili kuweza kuchochea maendeleo katika wilaya ya Kilwa.
Lakini vile vile tumeshauri kwamba serikali ibadilishe mfumo wa kutoa leseni. Mfumo wa sasa hivi wa leseni, mwekezaji anaenda Dodoma, Tume ya Madini, anaomba leseni, anataka kwenda kwa mfano labda Mkuranga, anapewa leseni, anaenda Mkuranga, akipata hicho kitu anaondoa wanakijiji, anavuna yale madini anayotaka. Lakini mfumo bora ni mfumo ambao mwekezaji kabla ya kwenda Tume ya Madini apite kwanza kijijini, awaeleze wanakijiji kupitia serikali ya kijiji kwamba yeye anataka kuchimba pale labda madini fulani, wanakijiji wampe consent, yani kibali, halafu ndo aende Tume ya Madini. Kwa hiyo inawezesha kuondoa migogoro kati ya wachimbaji na wananchi, lakini pili inawapa nguvu wananchi kwa ajili ya kudetermine kabla hata leseni haijatoka jambo gani waweze kukubaliana nalo. Hiyo kitu inaitwa free prior informed consent ambayo pia tumeipendekeza. Masuala mengine, tumekutana na malalamiko ya wazalishaji wa chumvi pale Lindi kwamba serikali imeruhusu kampuni moja kuagiza chumvi kutoka India na hivyo kusababisha chumvi ya wananchi wa Lindi na inawezekana na maeneo mengine ambayo yanavuna chumvi kukosa soko. Sasa hili ni eneo ambalo tunaomba serikali itazame kwa kina ili kuweza kuwalinda watu wenye mashamba ya chumvi katika mkoa wa Lindi na maeneo mengine ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Lakini pia kuna zahanati ambayo tumeikuta kule Kivinje Singino, kata ya Kivinje Singino, ina miaka 11 toka imemalizika, lakini haijaanza kutumika. Sasa hii ni mambo ya aibu. Zahanati imewekwa jiwe la msingi mwaka 2011, mpaka leo imeshaezekwa, imeshapigwa ripu, imebakia kusafishwa na kuweka vituo, mpaka leo haijatumika. Kwa hiyo ni vizuri sana serikali kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Afya itazame hayo maeneo. Kwa ujumla, haya ndio mambo mbalimbali ambayo tumekutana nayo katika ziara yetu ya mkoa wa Kusini, na tulisema kwamba ni vizuri tuwape briefing wanahabari kuhusiana na ziara, ili pia na wananchi wale ambao tumeenda kwao wajue kwamba hatufanyi tu ziara kwa ajili ya ziara tu, bali pia tunafanya ziara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa feedback ya masuala yao.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.